Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Treni ya Kigoma, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Nambari zake za simu ni 0766 416 862 na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya pili hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMix hapo imeshakwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulipata kuona pia familia ya Joda pamoja na mke wake Diana walikuwa na safari ya kwenda Kigoma kwa ajili ya matibabu ya watoto wake kwa ajili ya tambiko. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya pili. Na sasa tunarudi kwa mzee Kanda huyu wa Kikongo ambaye anasafirisha kontena lake kuelekea huko Kigoma. Mimi naitwa Felix. Sasa tutafanyaje na huu mzigo ulitakiwa kusafirishwa na treni ya kesho? Mzee Kanda sasa alikuwa anamuuliza station master ambaye alikuwa amekaa kwenye ofisi yake kwenye hiki kituo cha treni. Kiukweli kwenye hilo sitoweza kabisa kukusaidia mzee wangu. Lakini hii ni oda kutoka kwa waziri, unajua. Sawa, sijakata mzee wangu, lakini treni imejaa. Treni ya mizigo imejaa, na ndio maana nimekupatia option ya kwamba behewa lako ama mzigo wako tutauchanganya kwenye treni ya abiria. Na isitoshe waziri mwenyewe ndio amesema kwamba kuna hilo behewa la mizigo, na amesema tu muandalie behewa lingine la abiria kwa ajili ya watu watakao kusindikiza huo mzigo. Sasa uone kama yote tukiweka kwenye treni ya kesho kama injini itazidiwa hivi. Da. Kwa hivyo sasa tutafanyaje? Mzee Kanda aliuliza vile. Labda kama tusafirishe behewa moja kwa treni ya kesho, alafu hilo jingine litakwenda siku nyingine, sawa? Sasa ndio tutakuwa tumefanya kitu gani? Maana yote yanatakiwa yaende kwa pamoja na sio hili litangulie jingine lije baadaye. Basi mimi nikupatia uhakika ndugu yangu. Alizungumza vile na huko alikuwa anakaa vizuri, na kisha aliendelea kuzungumza. Ningekuwa na uwezo wa kuondoa baadhi ya mizigo ningefanya hivyo ili kusudi niweke mabehewa yako yasafiri kesho. Lakini sasa nashindwa kwa maana kwamba kuna mabehewa mengi yamekaa hapa kwa miezi kadhaa na ndio tunaisafirisha kesho. Lakini ukweli ni kwamba tunasafirisha mabehewa yako kwenye treni ya Jumanne na itakwenda sambamba na treni ya abiria. Da, ndio hivyo mzee wangu. Na huo ndio msaada wangu kwako ambao unaweza kuona kwamba ni msaada wa haraka. Basi sawa, hakuna kilichoharibika. Niandike tu na kisha tutafanya hivyo. Niandike tu na tufanye iwe hivyo tu. Alizungumza pale mzee Kanda, na huku alikuwa anaweka tumbaku kwenye kiko yake kusudi apate kuvuta. Lakini haturuhusu hiyo kitu ndani ya ofisi, samahani sana mzee. Station master alizungumza pale na huku alikuwa anaandaa vitabu kusudi apate kumwandikia risiti mzee Kanda. Ilikuwa ni Jumamosi majira ya asubuhi kama saa 4:30 hivi, na ndio muda ambao huko nje ilionekana foleni ndefu sana ya watu ambao hawa walikuwa wanataka kukata tiketi kwa safari ya kesho Jumapili. Na huko ndani ndio mzee Kanda naye pia alikuwa anabembeleza kupata nafasi ya kusafirisha mizigo yake kwa treni ya Jumapili, lakini hii ilikuwa ni treni ya mizigo na bado aliambiwa kwamba ilikuwa imejaa. Nadhani kila kitu sasa kimekaa sawa sawa. Station master alizungumza vile na huko alikuwa anampatia mzee Kanda risiti. Sawa, nadhani na malipo tayari yameshafanyika. Hilo usijali kabisa, kila kitu kimekwenda sawa kabisa. Na kuhusu waziri, hilo niachie mimi mzee. Nitampigia simu na kumwelewesha vizuri kabisa mambo yalivyo. Basi sawa, alizungumza pale mzee Kanda na huko alikuwa anapokea ile risiti na kisha kunyanyuka. Mzee Kanda alinyanyuka na kisha kutoka kwenye ile ofisi ya station master, na kwa alikuwa anahangaika kuwasha kiko yake ambayo ilikuwa imekwisha kujaza tumbaku. Alitoka mpaka kwenye dirisha la kukatia tiketi na kusimama, na huko alikuwa anawasha kiko yake. Kiko ilikubali na pale pale moshi ukaanza kuvuka, utasema kwamba ni zile treni za enzi zile ambazo zilikuwa zinaendeshwa kwa makaa ama kuni. Wakati anapuliza kiko yake, ule moshi sasa ulienda kule kwenye raia waliokuwa na mipanga foleni wakisubiria huduma ya tiketi. Kwanza jamaa sura zao zilikuwa zimekunjamana, na yote ilikuwa kwa sababu walikuwa wameshaamka usiku sana kwa ajili ya kuja kukata tiketi, lakini mpaka inafika saa 4 za asubuhi hawakuwa na dalili ya kufika hata dirishani. Unaambiwa kuna watu walikuwa wameamka saa 5 usiku kuja station kukata tiketi, lakini unaambiwa walikuja kukuta kuna watu walikuwa wamefika tangu saa 12 jioni siku iliyopita. Unafanya mchezo na hii adha ya tiketi za treni wewe. Na watu wengi walikuwa wanakimbilia huku kwa sababu hii ilikuwa na bei nafuu. Maana ukisema kwamba uende Kigoma kwa kuchukua basi unaweza kukimbia kwa nauli zake.
Na tena ukizingatia msimu huu wa mashule kufungwa na masikukuu yao, yani utalia mwenyewe na kurudi nyumbani ukiwa hauna hamu ya kusafiri tena. Huyu mzee vipi huyo jamani? Alisikika vile Bwana Joda akiwa anauliza na huku alikuwa anamtazama mzee Kanda. Wazee wengine bwana hawajielewi kabisa. Hapo nataka watu wamwakie tu kusudi anze kutotolea maneno machafu basi. Jamaa mwingine aliyekuwa anajulikana kwa jina la Yusufu alisikika akiwa anamuunga mkono Bwana Joda. Anayefuata alisikika jamaa aliyekuwa anakatisha tiketi akiwa anaita jina kwenye ule mstari ambao walikuwa wamepanga Bwana Joda pamoja na Yusufu. Wakati huko kwenye foleni mambo yanaendelea, huko nako mzee Kanda alianza kuondoka na moshi ukiwa unafuka balaa. Alikuwa anaashiria kwamba kiko kilikuwa kimekubali kisawasawa. Kwanza hata yeye mwenyewe alikuwa anavuta hiyo tumbaki yake mpaka kichwa kikawa kinatikisika kwamba ilikuwa imefika ambako alikuwa anapataka. Joda pamoja na watu wengine waliokuwa kwenye mstari walikuwa wanamtazama tu mzee huyo kwa hasira, lakini walishindwa kabisa cha kumfanya, maana alikuwa ndio kwanza alikuwa anaondoka kwenda kupanda kwenye gari yake ya bei mbaya. Kila mtu alibaki tu akiwa anakunja sura yake na huku alikuwa anatukana moyoni mwake tu na hata kusaidia, maana kama ni moshi walikuwa wameshauvuta, tena moshi wa tumbaku yenyewe kabisa ile kutokea shambani. Joda alipotazama mbele aliona kama yeye ni watatu, na ndipo sasa kidogo tabasamu likaanza kuonekana, kwa sababu alijua kabisa fika leo anakwenda kupata tiketi. Yule jamaa aliyekuwa mbele sasa anahudumiwa alimaliza, na ndipo sasa Yusufu akasogea, lakini yule mkatisha tiketi alionekana kama yuko busy tu anaandika na kufunga funga vitabu vyake, na huku alikuwa anahesabia pesa na kuzibana na mpira na kisha akaziweka pembeni. Hakuna aliyekuwa anaelewa kilichokuwa kinaendelea pale, maana waliona mtu wa mbele ambaye ndiye Yusufu alikuwa hahudumiwi, na wakati alikuwa amefika tayari dirishani. Wewe, kwani kuna kitu gani huko mbele, mbona foleni haiendi? Alisikika jamaa mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Dula Muha, tena alikuwa akizungumza kwa lafudhi ya Kia kabisa. Jamani, hapo mbele si tunawauliza kuna kitu gani hapo, mbona hamuendelei na zoezi jamani? Alisikika jamaa mwingine akiwa anauliza vile, na huku alikuwa anawaka nyuma ya Joda mpaka Joda kageuka na kisha kumtazama huyo ambaye alikuwa amezungumza. Vipi, mbona sasa unanitazama hivyo? Jamaa kamuuliza vile Joda. Kaka, kwani ugomvi ama? Joda kamuuliza vile. Hapana kaka, nimekuuliza tu, maana nimeona umegeuka kwa mshtuko kweli kweli. Basi tulia, maana kila mmoja hapa na haraka, sio wewe peke yako, sawa? Sasa tusiseme kama mambo hayaendi jamani. Wewe mwenyewe unaona kwamba uko ndani ndio wametulia, kelele za nini sasa? Ama nikupishe upite uende? Hapana kaka, basi kausha. Jamaa kaamua kupoa mara baada ya kumuona Joda alikuwa amepaniki. Kaka vipi, mbona kimya tena? Yusufu alishindwa kabisa kuvumilia. Ikabidi sasa muulize mkatisha tiketi ambaye alikuwa ndani akiendelea tu kuhesabia pesa na kufunga vitabu vyake. Subiri basi kidogo, ama una haraka sana? Hapana, maana tumeona kimya na huzungumzi chochote kile. Kwa hivyo nataka nizungumze, si ndio? Kaka, kwani ni ugomvi ama? Mbona unaonekana kupaniki vipi kwani? Yusufu aliamua sasa naye pia kujibu kwa hasira, maana kaona jamaa alikuwa anamjibu kunya hivi. Kwani ulikuwa unasemaje? Mkatisha tiketi naye akang'aka vile. Mimi vyovyote vile baridi tu mkuu. Kama unajiweza toka nje nikuonyeshe basi fresh tu. Security, mkatisha tiketi akaita ulinzi. Hazikupita dakika mbili walionekana walinzi walikuwa nakuja wangu wangu na virungu vya mkononi. Walifika pale dirishani na kisha kumsikiliza aliyekuwa amewaita. Hebu naomba niondoleeni huyo mtu hapo mbele huyu. Ile tu anazungumza hiyo kauli pale pale, raia wote waliokuwa kwenye foleni wakaanza kupaza sauti kuja juu kwa kile kitendo ambacho walikuwa wanataka kufanya wale walinzi. Hapa apigwe mtu hapa, wala atolewe mtu kabisa. Sasa mkitaka hii station igeuke kwa Guantanamo ama Iraki, nye walinzi mgusie na huyo mtu. Ilisikika sauti ya jamaa moja aliyokuwa amejaa mwili, utasema kwamba alikuwa ni mcheza mieleka. Kwanza wale walinzi walisita na kumtazama huyu jamaa, na walipokuja kutazama sura za wale watu wengine waliokuwa kwenye mstari, walikuta kila mmoja alikuwa anautazama kwa jicho la kuwatamani kweli kweli. Mara akaingia station master kwenye kile chumba cha kukatia tiketi na kuanza kunongonezana na yule jamaa. Sawa mkuu. Jamaa aliitikia vile na huku alikuwa anampatia vile vitabu mkuu wake sambamba na mafungu yale ya pesa. Mbona kule kwa wanawake mstari wao wanakwenda vizuri, alafu nyie huko ndio mnajifanya wajuaji vipi tena? Mlinzi mmoja aliuliza vile na huku alikuwa anawaonyesha ukirungu wa kina Joda. We jamaa, hebu toka hapo bwana, usake kujikosha maana unazidi kututia hasira tu hapo. Yule bouncer alizungumza vile na huku alikuwa anamnyosha kidole yule mlinzi. Haya, zoezi linaendelea, lakini treni ya kesho imeshajaa tayari na tushafunga vitabu. Mkatisha tiketi alizungumza vile na huku alikuwa anakusanya vitabu vingine na kuviweka mbele yake. Mara yetu imeshajaa jamani.
Mama mmoja mnene alisikika akiwa anauliza pale na huku alikuwa amejawa na mshangao usoni. Watu wote walimgeukia kwanza yule mama na kuacha hata kile ambacho alikuwa amesikia kutoka kwa mkatisha tiketi, maana alikuwa amezungumza kwa sauti kubwa mpaka watu wakastuka. Kwa kweli nimeamini kwamba kuku wa maskini hatagi mayai. Akitaga tu basi ujue kwamba ni visa hayo. Joda alizungumza pale na huku alikuwa amechoka mara baada ya kusikia ile kauli. Yusufu alizungumza na huku alikuwa anamtazama tu yule mkatisha tiketi kwa hasira, na mkononi alikuwa amekamata vitu ambavyo hivi vilikuwa vinahitajika kwenye ukatishaji wa tiketi. Watu walitulia na kila mmoja sasa alikuwa anatafakari yale maneno ya yule mkatisha tiketi ya kwamba wanaanza kukatisha tiketi za siku ya Jumanne na sio kesho tena, maana treni ya kesho ilikuwa imeshajaa. Joda hakuwa na jinsi, alitulia tu na huku kichwani mwake alikuwa anajisemea kwamba haina shida, hata hiyo hiyo Jumanne itafaa tu, maana akisema kwamba aache kuchukua tiketi leo, shida itakuwa kwenye kupata tena usafiri. Kaka, kubali tu hivyo hivyo basi. Joda alisikika akiwa anamweleza vile Yusufu ambaye huyu alikuwa mbele yake na ndiye ambaye alikuwa ameshafika kwenye dirisha tayari. Kama unachukua unasema bwana, na sio kukaa kimya tu hapo wakati kuna foleni ndefu huku. Huwezi pisha wenzako wachukue tiketi? Yule mkatisha tiketi aliyokoromeana naye mwanzo alizungumza vile kwa jaziba kumwelekezea Yusufu. Yusufu alichokifanya alimkabidhi yule mkatisha tiketi zile nyaraka ambazo alikuwa anatakiwa kuambatanisha sambamba na pesa, na kisha alitulia tu kusubiria akabidhiwa tiketi yake. Wakati wanasubiria tu Yusufu akabidhiwa tiketi yake, mara kaonekana jamaa mmoja akija na alikuwa na yumba yumba na kwenda kusimama mbele ya Joda bila hata kusalimia. Kusimama kwake mbele tu kulifanya hali ya hewa ibadilike mahali pale, maana kila mmoja alianza kusikia harufu ya pombe kuashiria kwamba jamaa ambaye alikuwa amekuja kusimama mbele alikuwa ameelewa kweli kweli. Wewe brother, vipi? Yule jamaa aliyekuwa amekaa nyuma ya Joda alimshtua vile Joda. Vipi tena? Joda alizungumza vile na huku alikuwa anamgeukia. Mbona naacha tu watu wanaingia mbele yako na usemi chochote? Kwa hivyo ulitaka mimi nifanyaje sasa? Mtoe mbele bwana. Nani anitoe mimi? Alisikika yule mlevi akiwa anauliza vile na huku alikuwa anageuka kumtazama ambaye alikuwa amezungumza. Alikuwa sio mwingine bali ni Kalomo cha Pombe ndiye alikuwa ameingilia kwa mbele kwenye ile foleni, na kama kawaida yake alikuwa ameelewa chakali asubuhi asubuhi na mapema tu. Huyu bwana nadhani unamfahamu vizuri kabisa kwa ulivyo wake, na tulianza kumfahamu kwenye ile simulizi ya laana ya ukoo. Je, Kalomo ana jambo gani? Maana hawezi kuja tu huku bure bila kuwa na jambo. Haina haja kujiuliza mara mbili mbili. Tuendelee kuifuatilia simulizi yetu ya treni ya Kigoma, tutajua Kalomo pia kaja huku kwa kitu gani kipya. Sinauliza mimi, nani aliyesema nitolewe mimi hapa? Kalomo aliendelea kuuliza vile kwa rafudhi yake ya kilevi kama kawaida, na huku alikuwa anamtazama Joda. Kwani hapo mbele kuna kitu gani jamani? Yule jamaa bouncer aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama Kalomo. Sikuna dirisha la kukatia tiketi hapo, ama wewe ni kipofu uone mbele? Kalomo alijibu vile kilevi na huku alikuwa anarudi mbele ya Joda. Nani huyo ambaye anajibu kunya? Bouncer akauliza vile. Ni show hicho. Kalomo alijibu vile na huku alikuwa anatazama tu mbele. Jamaa si akatoka huko nyuma ambako alikuwa amesimama na kuja mbele ambako alikuwa amesimama Kalomo, ili kusudi apate kumwona ni nani ambaye alikuwa anajibu ujinga kama hivyo. Jamaa alifika mpaka mbele na kisha kamkuta Kalomo yuko busy tu na chupa yake ya gongo akiwa na gigida taratibu kwa madaa kweli kweli. Wewe kaka jamaa alimuita vile Kalomo. Wasemaje ndugu? Alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa anashusha chupa yake chini kutokea mdomoni. Mbona una majibu ya ovyo kama hivyo vipi? Inawezekana niko chooni ndio maana na majibu ya kunya. Alizungumza pale Kalomo na kisha alitazama mbele ambako alikuwa bado tu anahudumiwa Bwana Yusufu. Hapo dirishani kwani kuna kitu gani jamaa? Mbona jamaa anachukua muda mrefu sana, utasema tuko nida bwana. Kalomo akajikuta akiwa anadakia jambo jingine kabisa na kumwacha huyo bouncer. We bro, vipi unamwacha vipi mlevi aje asimame mbele yako kendezi kama hivi? Bouncer ile mbili sasa mgeukia Joda, maana aliona kwamba hatoweza kuelewana kabisa na Kalomo ambaye alikuwa ameelewa na huku alikuwa anajibu majibu mabovu. Alikuwepo huyo na anaweza kusema kwamba alikuja kabla yetu wote hapa. Mimi mwenyewe nilimkuta hapa na aliomba kwamba anatoka na muangalizia nafasi yake ndio amerudi sasa. Joda alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli na huku alikuwa anamtazama huyo bouncer. Bouncer wa watu hakujibu kitu cha zaidi, alibaki tu akiwa anamtazama Kalomo na kisha akarudi zake nyuma kwenye foleni yake, maana alishindwa kabisa afanye kitu gani. Watu kama hawa bwana wanaachana nao tu kaka. Kalomo anaongea yake ya kilevi alizungumza vile Na huku alikuwa anasogea mbele mara baada ya kuona kwamba Yusufu alikuwa ameshamaliza kuhudumiwa. Kaka, asante sana. Mungu akipenda basi tutakutana siku ya Jumanne kwa ajili ya safari. Yusufu alizungumza vile kuongea na Joda. Sawa ndugu yangu, basi tuombe uzima tu. Joda alijibu vile na huku alikuwa anapiga hatua mbili kusogea mahali ambapo alikuwa amesimama Bwana Kalomo. Unaitwa nani? Mkatisha tiketi alimuuliza vile Bwana Kalomo. Hasa maana ya kuja na hivyo vitambulisho vya mpiga kura ni nini? Kalomo naye pia akauliza, na huku alikuwa anamtazama huyu jamaa ambaye alikuwa amemuuliza swali. Nitamani vipi kama ni cha kwako? Picha sipo hapo jamani, au? Nimeona mfanani kabisa na picha hapa, ndio baada nimekuuliza unaitwa nani? Kwamba huyo hajaelewa, halafu mimi nimeelewa, si ndio manake? Kaka, mbona unataka kufanya mambo yawe mengi? Taja majina yako bwana. Jamaa alifoka vile na kuwafanya watu waliokuwa kwenye mstari waanze kutazama dirishani kulikuwa na kitu gani. Kalomo Shapombe, kwa ndio jina lako lililopewa na wazazi ama? Hapana, nilopewa na wagumba hilo. Alizungumza vile Kalomo, na huko alikuwa hana habari kabisa, yeye alikuwa anakunywa gongo yake tu. Mkatisha tiketi sasa hakuwa na neno. Alibaki tu akiwa anamtazama Kalomo, na huko alikuwa anatazama kile kitambulisho chake, na kisha kainama na kuanza kuandika andika, na huko alikuwa mwenye kuchukia kweli kweli. Mara baada ya muda sasa alimaliza na kisha akampatia Kalomo tiketi yake na kumtaka itunze. Itunze hiyo kwa sababu ndio dhamana yako kwa ajili ya safari. Hayo mengine hayakuhusu wewe. Juu ya kutupatia tiketi na upate pesa tu basi. Hasa nikitunza utakula wapi? Asha nipoteze tu kusudi nije nikate tena na wewe upate kula, si ndio? Alizungumza vile Kalomo na kisha aliondoka zake, na alikuwa na yumba yumba, lakini alikuwa anapiga hatua kadhaa na kusimama akiwa anatazama tena ile tiketi. Kaka, umesahau chupa yako hapa, Joda alimsemesha vile Kalomo. Ndipo sasa Kalomo alipogeuka na kisha kurudi tena pale dirishani, na kwa alikuwa anasikitika na kuchukua chupa yake na kisha akaondoka zake na kufanya kila mtu abaki akiwa anamtazama tu kwa jinsi alivyokuwa ameelewa. Yaani asubuhi yote hii mtu kisha utwika. Alisikika vile mama moja akiwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama tu Kalomo ambaye huyu alikuwa na ishara zake nje. Nahitaji tiketi 5 za first class, mbili za wakubwa na tatu za watoto wadogo. Joda alizungumza vile na huku alikuwa anamkabidhi kitambulisho chake na cha mke wake pia. Watoto wana umri gani? Wawili wana miaka 4 na mmoja na miaka 8. Okay, sawa, nitakupatia tiketi 3 alafu moja itakuwa nusu. Maana yangu ni kwamba hii nzima moja itatumiwa na watoto wako wawili na hii nusu itatumiwa na huyo mtoto wako mmoja, sawa? Sawa, nimekuelewa. Alizungumza vile jamaa na kisha akawa anaendelea tu kuandika andika na kufanya Joda sasa shusha pumzi kumshukuru Mungu wake, maana angalau uhakika wa safari sasa ulikuwepo. Kilichokuwa kinamaumiza kichwa bwana Joda ni kwamba angeweza kupata tiketi 5 kwenye first class, yani kwa maana kwamba zile tiketi za kulala zile, maana kwenye treni kuna tiketi za aina 4. Kuna first class ambazo mnakuwa kwenye chumba kimoja cha watu 4 na huwa kuna vitanda pia, na pia hili daraja mara nyingi sana huchukuliwa na familia. Second class hapa huwa na watu 6 kwenye chumba kimoja na vitanda. Third class hapa bwana ndio kule kwenye mchanganyikeni kule kwenye viti vya kutazama na kule kwa walala hoi wenzangu, na mara nyingi huko nakutana na vituko vya ajabu kweli kweli. Halafu kuna aina ya 4 ya tiketi ambayo hii sio rasmi kabisa, inaitwa tiketi za kusimama. Treni ikiwa imejaa sana siti zote, ndipo mtu sasa anataka kusimama tu, yani hapo hakuna kukaa, ni kusimama kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho. Yani kama ndio umekata tiketi ya kusimama na unatoka Dar kuelekea Kigoma, basi wewe jiandae tu kisaikolojia kwamba utajuta. Unasimama siku 2 mfululizo. Hizi hapa kaka tayari. Alisikika vile yule mkatia tiketi akiwa anazungumza na huku alikuwa anamkabidhi Joda tiketi zake. Nashukuru sana ndugu yangu. Mwingine anayefuata, aliita vile huyo mhudumu, na huku Joda alikuwa anaondoka zake mara baada ya kupata tiketi. Moja kwa moja sasa tunaingia ndani ya gereza moja maarufu ambalo hili linapatikana ndani ya jiji la Dar es Salaam, na tunakwenda kukutana na kikundi kimoja cha wafungwa wakiwa wako wamekaa kwenye meza za kulia chakula, na huku alikuwa anaendelea tu kupiga hadithi zao za hapa na pale. Kilikuwa ni kikundi ambacho kilikuwa na wanaume watano ambao hawa walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni marafiki waliokuwa wametokea kupatana kweli kweli, kwa sababu walikuwa wanapiga story na walikuwa wanafurahia sana. Utasema kwamba wanaume wako uraiani hivi. Wafungwa wengine walikuwa wamekaa tu kwenye meza nyingine na walikuwa wanaendelea kula chakula, na wenyewe pia walikuwa wanaendelea tu kupiga soga kama ilivyokuwa kawaida. Askari magereza nao pia walikuwa wamekaa kila kona wakiwa wanajaribu kutazama usalama na kuimarisha ulinzi kwa wale watu waliokuwa wako gerezani.
Walikuwa wanatumikia vifungo tofauti tofauti tu, wakati mambo mengine yanaendelea kwenye ule ukumbi ama unaweza kuita bwalo. Kilionekana kikundi kingine cha watu sita kilikuwa kinaingia na kilikuwa kinaongozwa na mfungwa mmoja ambaye huyu alikuwa yuko kifua wazi na mwili wake ulikuwa umechafuka kwa tatu kila kona. Kwanza wakati wanaingia hawa jamaa, ule ukumbi wote ulikuwa kimya kabisa na kuwatazama wao, na haikuweza kabisa kufahamika kwa nini ile hali ilikuwa imetokea, lakini walionekana kama ni watu waliokuwa wanaogopa kweli kweli katika gereza hili. Mara baada ya wale jamaa sasa kuingia na kwenda kukaa kwenye meza yao waliokuwa wamezoea kukalia kila siku, ndipo sasa askari magereza wawili walionekana kwenda kwenye ile meza ya wale jamaa watano tuliowaona mwanzo na kuwazuia, maana walionekana wanataka kusimama hivi. Haikufahamika kabisa na wao walikuwa wanataka kusimama kwenda wapi, lakini walionekana kabisa kutopendezwa kabisa na ujio ule wale jamaa wengine waliotoka kuingia muda si mrefu. Tunahitaji utulivu wenu, alisikika askari magereza mmoja ambaye alikuwa ameshika silaha yake akiwaelekezea wale wafungwa watano. Jamaa wakaonekana kurudi kukaa kwenye viti vyao kama kawaida, lakini nyuso zao zilionekana kutokukubaliana kabisa na lile swala. Walitulia kwa muda na walikuwa wanatazama na usoni na kupeana ishara ya kwamba kuna jambo walikuwa wanatakiwa kulifanya kwa ajili ya wale waliokuwa wanajifanya wababe wa magereza. Mmoja akawapatia ishara wenzake kwamba watazame chini ya meza, na mmoja wao akajifanya kama alikuwa anafunga kamba za raba yake ambazo alikuwa amevaa na kujikuta akiwa anakutana na wenzake wameshika kisu kidogo cha kukunja. Jamaa alinyanyuka na kisha kuwatazama wale wengine na kuwapa ishara ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa, mambo yako vizuri. Mara wakati wamekaa wakiendelea tu kula, akawa anapita jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa ni mhudumu wa gereza kwenye masuala ya chakula, lakini hata yeye alikuwa ni mfungwa kama wengine vile vile. Huyu jamaa aliwatazama wale washikaji watano na kuwakonyeza, kisha akapita na chakula chake mkononi. Alikuwa anaelekea kule ambako alikuwa amekaa wale jamaa sita wale. Askari magereza hawakushtukia kabisa mchezo ule na hawakujua kabisa kama jamaa walikuwa wamepeana ishara ya kwamba kuna kitu kilikuwa kinatakiwa kufanyika. Yule jamaa alifika mpaka kwenye ile meza ya wale wababe sita na kisha kuanza kuweka chakula mezani, lakini kwa bahati mbaya akamwagia yule mbabe wao kwenye nguo, na pale pale sasa jamaa akachukia na kumtandika kibao cha nguvu yule mhudumu. Sasa varangati ndipo lilipoanzia na kuwafanya watu wote wageuke kutazama kule kuliko kuwa kuna mtafaruku. Hata yule mhudumu hakuwa mnyonge, maana alikuwa anaonekana kuyajibu mapigo kwa kumtandika yule mbabe wa lile kundi. Sasa zilianza kunyukwa kisawasawa na kila kona kulikuwa na kelele za watu waliokuwa wanashangilia lile pambano na kwamba walikuwa kingoja kwa muda mrefu kweli kweli kitu kama hicho. Hakuna mtu aliyekuwa anatakiwa kuingilia. Unaambiwa kwamba hata wale askari magereza waliamua kutulia pembeni wakitazama tu ule mpambano. Haikuweza kabisa kujulikana ni kwa nini waliamua kufanya vile, lakini ndivyo ilivyokuwa ikionekana kwenye ukumbi ule. Ziliendelea kunyuka tu na wakawa wanatupana kwenye zile meza huku na kule na kusababisha hata vyakula kumwagika ovyo. Watu hata hawakujali kabisa vyakula vyao kumwagwa. Walichokuwa wanajali wao ni ngumi kuona zilikuwa zinaendelea kwenye ule ukumbi tu. Wakati huko jamaa akiwa wanapigana na yule mbabe wa lile kundi, huku nako pia sasa wa jamaa wengine nao pia ndipo walipopata upenyo wa kusimama na kuanza kusogea kule kwenye ile tukio. Waliweza kufanya hivyo kwa sababu wale askari magereza waliokuwa na watazama wao nao pia walikuwa busy kutazama ule mpambano mkali. Yule jamaa mwenye kisu mkononi sasa alionekana kukikunjua kile kisu na kuongeza kasi ya kwenda kwenye ile meza ya wale wababe. Kuna mtu alikuwa akimuinda kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa ukaona huo ndio upenyo wao kwenda kumfanyia unyama, maana wakisema kwamba msubiria hawatoweza kabisa kupata nafasi ya adhimu kama hiyo. Hatimaye sasa walifanikiwa kufika kwenye ile meza na watu wakiwa bado tu wanashangilia kwa kupiga kelele. Pale pale jamaa sasa aliyeshika kisu akamshika jamaa mmoja begani, alifanya kama alikuwa anamshtua hivyo, na kisha alipogeuka akamkita kisu cha shingo pale pale na kukitoa, na kisha akamkita visu vya tumbo viwili na kuchomwa na kukifuta kile kisu na kuondoka zake kurudi kwenye meza yao. Watu huku walikuwa wanaendelea tu kushangilia, hawana habari kabisa kama kuna mtu alikuwa ameshatangulizwa kuzimu. Mara baada ya kuona ile tukio sasa, wale jamaa nao sasa wenyewe wakawa wanaondoka zao kwenda kwenye meza yao na kutulia tu, na huku walikuwa wanaendelea kula chakula chao vizuri, huku ngumi zilikuwa zinaendelea, na huku jamaa sasa akawa anaanguka chini, damu nyingi zilikuwa zinamvuja kwa maana kwamba alikuwa na majeraha ya kisu katika mwili wake. Sasa ndio watu wakaona damu zilikuwa zinazagazaga sakafuni. Kabla hawajakaa sawa, sasa wakaona mtu alikuwa anaanguka na huku alikuwa ameshikilia shingo yake sambamba na tumbo lake. Kwanza ukimya ulitawala, kila mtu alikuwa anashangaa tu zile damu na kujiuliza imekuwaje, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka ikawa vile. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na jibu sahihi, kwa maana kwamba hakuna ambaye alikuwa ameona kilichokuwa kimetokea, kwa sababu watu wote walikuwa wanatazama tu mpambano.
Unaambiwa kwamba hata wale watu waliokuwa wanapigana pale walikuta wakiwa wanaachana kushangaa, na wale watu wote walinyamaza ghafla, na wakati wote walikuwa na washangilia wao tu. Hawakujua kabisa nini kilichokuwa kimetokea, kwa sababu waliona ni ghafla tu watu wamenyamaza na kugeuka upande mwingine. Pale pale sasa wale mbabe akaanza kusogea kule ambako alikuwa anashangaa watu, na kwa alikuwa anafuatiwa na huyo jamaa mhudumu wa chakula nyuma yake. Walipofika katika eneo la tukio sasa walikutana na damu nyingi, ndipo aliposimama kwa mshangao na kumtazama jamaa ambaye huyu alikuwa ndio kwanza anamalizikia kukata roho. Pale pale huyu mhudumu wa chakula sasa akaamua kuondoka zake, maana alijua fika kabisa kwamba kitakachoendelea ni kitu gani. Alipita karibu na ile meza ya washikaji wake na kupokea kile kisu ambacho kilikuwa kimetoka kumchinja mtu, na kisha aliondoka nacho kwenda jikoni. Nani aliyefanya vile? Kila mtu akawa hajui kabisa la kujibu. Ikabidi tu atulie, maana hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua ni nani ambaye alikuwa amefanya kitu kama kile. Askari wawili walisogea kwenye ile meza ya wale wababe watano waliokwenda kufanya tukio la mauaji pale ukumbini. Hata nyebu simameni wote. Askari alifoka vile na alikuwa anafuata mezani. Watu wote waliokuwa wanakula wakasimama na huku walikuwa wanawatazama tu wale askari ambao hawa walikuwa wanakuja wangu wangu na viruku vyao na huku begani walikuwa wamevaa silaha zao. Walipofika pale sasa hawakuwa na cha zaidi. Walianza kuwatembezea vilungu na kuwafanya wale jamaa sasa waanze kufanya fujo kama kugoma kile kitendo ambacho walikuwa wanataka kufanyiwa. Mara baada ya kuona vile sasa wale askari wengine waliamua kuja kuongeza nguvu, maana waliwajua kabisa wale watu waga hawana jambo dogo. Kwa historia yao pale gerezani wameshawahi kumuua askari magereza mmoja na kupewa adhabu nyingine maradufu ya kutotoka nje. Hawa watu walikuwa wanajiita six men, lakini waliopewa adhabu ya kukaa ndani bila kutoka nje ni watano tu. Hiyo ni kwa sababu ya kwamba siku wanafanya tukio la kumuua askari walikuwa ni watano, yule mwenzao wa jikoni hakuwepo, na aliyepeleka habari kwa uongozi wa gereza kwamba wale ndio walioua ndio yule jamaa ambaye wamemuua muda huu. Ilikuwa ni kama wanalipiza kisasi hivi. Ni kwa nini walifanya hivyo? Ni kwa sababu haya makundi mawili hayapatani kabisa hapa gerezani. Ndio makundi makuu mawili yaliyokuwa yamejijengea ngome kwenye hii gereza, utasema Simba na Yanga kwenye soka. Askari wote walivamia ile meza na huku vipigo vilikuwa vinaendelea kushushwa kwa wale jamaa, na kisha wakatulizwa na kukaa chini, lakini kaonekana haitoshi, ikawabidi sasa wawalaze chini na huku vurugu zilikuwa zinaendelea. Haya, moja moja sasa, nyanyuka juu. Alisikika askari magereza mmoja akiwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamvuta yule ambaye alikuwa anaonekana kama kiongozi wa lile kundi. Jamaa alisimama na huku alikuwa amenyoosha mikono yake hewani na kuanza kukaguliwa kila kona. Walimkagua na kisha wakamtaka aondoke zake aende chumbani kwake mara baada ya kuona hana kitu chochote kile. Alifuata mwingine na mwingine mpaka watu walipokwisha. Ndipo sasa walipoanza sasa kuwatawanya watu wote waondoke kwenye ile bwalo, na kwa wale wenzake sasa na yule mfungwa aliyeuawa walibaki wakiwa na mstiri mwenzao tu. Haya, mbebeni na nyinyi wengine mliobaki msafishe hizo damu hapo. Askari magereza aliyekuwa zamu alizungumza vile, na kwa alikuwa anawapatia maelekezo kwa mkono wapi wanapotakiwa kuupeleka ule mwili wa mwenzao. Tukirudi sasa kwa Bwana Bundala pamoja na mke wake Rehema, walionekana kukaa varandani na watoto wao walikuwa wako nje wamekwenda kucheza na wenzao tu. Kwa sasa imekuwaje tena, mbona gari sione hapo nje? Rehema alimuuliza vile mume wake. Sio umejia wenye nayo jamani, au mshasahau? Kwa mwezi ndio tayari. Mwezi bado, lakini sasa mimi la nini hilo gari wacho walichukue tu. He, kama ndio hivyo sasa tutakuja kuhamishwa kwenye hii nyumba hata kabla ya mwezi kuisha. Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza mtu na mke wake, mara simu ya Bundala ilianza kuita na kumfanya Bundala asite kuzungumza ambacho alikuwa anataka kuzungumza, na alibaki tu akiwa anaitazama tu simu yake iliyokuwa inaita. Bundala akajikuta akiwa anashangaa kweli kweli, na kwa macho yake yalikuwa kwenye simu ile. Nini tena? Huyu jamaa leo ananipigia simu hata sijui kuna kitu gani yani. Ni nani huyo? Ni jamaa mmoja ambaye nilisoma naye chuo na muda sijawahi kuwasiliana naye, na shangaa leo ananipigia simu. Sasa sipokee simu yake kusudi jua na jambo gani jamani au? Pale pale sasa Bundala anaamua kupokea simu ile na kisha kuiweka sikioni. Anaonekana kusikiliza tu kwa makini na kwa alikuwa anaonekana kama kupokea taarifa ambayo hii ilikuwa inamstaajabisha kweli kweli. Na pale pale sasa anaonekana mwenye furaha. Mke wake Rehema akawa amebaki tu akiwa anatamani na kutaka kujua taarifa ambayo alikuwa anapatiwa mume wake ilikuwa ni taarifa gani. Mara baada ya dakika kama tatu kupita ndipo sasa Bwana Bundala anapokata simu na anabaki tu ameduana huku alikuwa ameganda na mtazama tu mke wake. Kuna kitu gani kwani? Aliuliza vile mke wake. Siamini kama hiki nilichokisikia ni cha kweli.
Sasa sio niambie jamani, na mimi ni kitu gani niweze kujua? Eti ajira zimetoka na jina langu limo? We, usiniambie. Ndio jamaa hapa alikuwa ananiambia kwamba ameliona jina langu nimepangiwa Kigoma huko wilaya ya Kasulu huko. Bundala alizungumza pale na huko alikuwa anatabasamu na kumtazama tu mke wake kwa furaha. Ama kweli Mungu akikufungia mlango basi jua kwamba kuna dirisha jingine amekufungulia. Si nilikwambia mimi mume wangu kwamba tuombe Mungu, unaona sasa? Ama kweli nimeamini Mungu amtupi mja wake. Sasa badala ya huzuni ikawa ni shangwe ndani ya nyumba hii na kujikuta wakiwa wanasahau kabisa hata habari za gari kuchukuliwa na kampuni. Lakini ghafla bwana Bundala akajikuta akiwa anatulia na kuonekana mtu mwenye mawazo hivi. Vipi tena, mbona hivyo? Rehema kamuuliza vile mumewe. Shida ni kwamba nitafikaje huko Kigoma sasa? Na natakiwa kuondoka Jumapili ambayo ni kesho. Yaani taarifa umepewa leo alafu kesho ndo uondoke? Sasa unaondokaje jamani? Alafu Kigoma ni mbali, si unajua? Hilo ndio tatizo sasa mke wangu. Mpaka nimechoka yani. Alizungumza vile na alikuwa anakaa chini kichovu. Walitulia kwa muda na kisha alionekana Bundala kukurupuka na kutoka nje. Sasa unakwenda wapi mume wangu bila hata kuniaga? Mke akamuuliza vile. Kuja kwanza nakuja sasa hivi. Alizungumza pale bwana Bundala na kisha alivaa viatu vyake na kuondoka zake tu. Ilikuwa ni jioni ya siku ya Jumamosi na alionekana kijana Bundala mitaa ya station akiwa anahangaikia swala lake la tiketi kwa ajili ya kuondoka siku ya Jumapili kuelekea huko Kigoma. Alikuwa yuko kasi kweli kweli kwa kila hatua ambayo alikuwa anaipiga, na muda wote alikuwa anaonekana kuzungumza peke yake kama vile mtu aliyekuwa amechanganyikiwa hivi. Kuna mwanasaikolojia mmoja kutoka Njombe kule kwake na Felix Mwenda, yeye alishawahi kusema kwamba majiniazi wengi duniani huwa wana tabia ya kuongea peke yao. Sasa wewe ushawahi kujichunguza kama huwa unazungumza peke yako muda mwingine? Mimi huwa na tabia hiyo, hata nikiwa njiani ninatembea kwenye gari ama nikiwa nimekaa sehemu niliyotulia, huwa najikuta nazungumza peke yangu kabisa, mpaka muda mwingine nazungumza kwa sauti na kufanya hata wale walio karibu yangu wanisikie. Huku kwetu tumezoea kwamba ukimwona mtu anazungumza peke yake, basi jua kabisa kwamba huyo ni mwenda wazimu ama amekumbwa na matatizo makubwa ama na mawazo mengi yanamwandama. Lakini huko kwa wenzetu kama Njombe kule kwake na Felix Mwenda, ile mtu ukimwona akiwa anazungumza peke yake, basi jua kwamba huyo ni genius. Ana akili nyingi, ana mawazo mengi makubwa. Kwa maana hiyo ni kwamba huku kwetu tuna majiniazi wengi mpaka wengine wanatangatanga tu majalalani na tunashindwa kabisa kuwatumia. Nadhani hiyo ndio maana yake. Wazungu bwana. Yaani walituaminisha kwanza kila ambacho atakachogundua wao ndio kiko sahihi. Kaka, samahani sana, tiketi za kesho zimeisha na tena zimeisha mapema tu leo. Alizungumza vile mkatisha tiketi ambaye safari hii Bundala alimkuta wa kike sasa. Sasa utanisaidiaje dadangu? Kwa kweli hapa kaka sina msaada wote kwako ambao naweza nikakupatia. Labda hapa cha kufanya. Alizungumza vile huyu dada na huku alikuwa anakagua kagua vitabu vyake ambavyo hivi vilikuwa pembeni. Muda huo Bundala alikuwa ametulia tu akiwa anamtazama tu huyu dada kwa shauku kweli kweli ya kuona atakuja na jibu gani. Lakini wakati anasubiria jibu, mara simu yake ya mkononi ilianza kuita. Yes, hello. Alipokea vile na huku alikuwa bado tu macho yake yako kwa yule dada. Bundala, hivi simu yako kubwa iko wapi? Maana kila nikikutumia vitu WhatsApp sikupati kabisa. Aise kaka, ni majanga sana kaka. Niliangusha wakati nikiwa safarini Dodoma. Bundala alijibu vile. Sasa sikiliza kaka. Wanasema kwamba tunahitajika kuripoti haraka kwenye vituo vyetu tulivyopangiwa vya kazi hata kabla ya Alhamisi. Na kama tumechelewa sana basi we Ijumaa tuwe pale na Jumatatu tuanzie mchakato wa usajili. Alizungumza pale huyu jamaa ambaye alikuwa amempigia simu Bundala, ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Kasim. Lakini kwangu mimi usafiri ni mtihani sana kaka. Maana nimekwenda kwenye mabasi naambiwa kwamba yamejaa mpaka ya Jumapili ijayo. Na hapa niko station kwenye treni na wenyewe pia wananiambia kwamba treni ya kesho imejaa. Hata sijui nafanyaje. Sasa fanya ufosi basi hata Jumanne usafiri ili kusudi kule ufike Alhamisi ama Ijumaa kaka, sawa? Basi ngoja nifanye hivyo mwamba. Vipi wewe lini huko? Mimi nadhani kama ukipata tiketi ya treni ya Jumanne tunaweza tukakutana Dodoma. Maana taondoka nyumbani Manyoni hapa Jumanne jioni, Jumatano tutakuwa wote kwenye treni. Basi sawa kaka, ngoja niforce michongo mimi hapa. Fanya hivyo isia bwana Bundala. Maana kitaki kimetusurubu vibaya mno, bila shaka we ni shahidi. Bora hata we kidogo ulikuwa na kaajira kaka. Bora wapi ndugu yangu, we acha tu, mimi huko ni kwamba ni majanga tu yani. Tukikutana Dodoma tutazungumza vizuri. Basi sawa kaka. Alizungumza pale Kasim kisha alikata simu Na Bundala alitega sikio kwa yule dada sasa kumsikiliza alikuwa na njia gani ya kumwambia. Kaka, hapa treni ya Jumanne hata yenyewe pia imeshajaa tayari. Na hata tiketi zile za kusema pia tumekatazwa kuzikata maana imejaa sana. Na hata treni ya Alhamisi ijayo ni hivyo hivyo pia imejaa. Hapa inaonekana kwamba ina nafasi japo kidogo ni treni ya Jumapili ijayo, na yenyewe pia ukichelewa baada ya nusu saa tu itakuwa imeshajaa. Yule dada alizungumza vile na ukweli kwa mtazama tu bwana Bundala. Bundala alionekana akiwa anakodoa macho bila hata kuzungumza na kumfanya huyu dada sasa baki akiwa anamshangaa kwa maana kwamba alikuwa hajamuelewa kabisa na kwa nini jamaa alikuwa azungumze kitu. Bundala kichwani mwake alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kabisa, na alikuwa ameshaambiwa kama akichelewa kuripoti basi nafasi yake atapewa mtu mwingine. Sasa akawa amechanganyikiwa kabisa, kaka wa watu atafika vipi Kigoma na treni zimejaa? Akaona isiwe shida. Akanyanyua simu yake na kisha kumpigia mke wake. Halo, vipi mume wangu, umefanikiwa? Nimefeli mke wangu. Umefeli wapi tena? Yaani tiketi tunaambiwa kwamba treni zote zimejaa za wiki nzima. Yaani kuanzia kesho Jumanne, Alhamisi, labda Jumapili kidogo ndio kunaweza kuwa na nafasi. Sasa hilo tu ndio likuumiza kichwa mume wangu. He, unamaanisha kitu gani? Kuna njia nyingine ambayo inaweza kuitumia kufika Kigoma? Aliuliza vile Bundala kwa mshangao kweli kweli. Wewe rudi nyumbani, njoo ukae na Jumanne nenda ukapande treni. Sijakuelewa hapo namaanisha kitu gani? Ukija nyumbani utanielewa tu, wewe rudi kwanza, hata usipate shida kabisa. Alizungumza vile mke wake na kisha Bundala sasa alikata simu. Alitoka nje ya stesheni na kwenda kutafuta usafiri wa kurudi nyumbani, maana alihisi kabisa kwamba atazidi kuchanganyikiwa bure tu. Haya, nimesema waingizeni kwenye gari haraka, muda sio rafiki kwetu. Alisikika mkuu wa gereza moja akiwaamrisha askari magereza ambao hawa walikuwa na wasimamia wale wafungwa 10 waliokuwa wana uhasimu mkubwa kwenye ile gereza. Wafungwa hawa ndio wale ambao tuliweza kuona mchana muda wa chakula mpaka wakauana. Sasa kwa usiku huu walikuwa wamechukuliwa wote kwa pamoja, walianza kuhamishwa kwenye ile gereza na kupelekwa sehemu ambayo hata wao wenyewe hawakujua kabisa ni wapi. Waliingizwa ndani ya basi kubwa na kisha safari ikaanza. Na walionekana askari magereza walikuwa makini kweli kweli, na huku walikuwa wameshika silaha zao zilizokuwa zimejaa risasi ndani yake. Wanatupeleka wapi wa mbwa usiku huu bwana? Alisikika mfungwa mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Odo akiwa anamuuliza mkuu wa kikundi chao tu. Mimi hata sijajua, labda wamepanga kutuhamisha gereza, siwezi kujua. Jamaa mwingine ambaye alikuwa anafahamika kama Dunga alimjibu vile mwenzake. Sasa kama ni kutuhamisha gereza, kwa nini wametuhamisha na wale watoto wa malaya ambao bado tunabifu nao wale? Ina maana kwamba bado nataka tuendelee kuwa na kisasi nao? Kama tumeshamuua mwenzao mmoja inatosha, tuone watafanya kitu gani. Lakini kama wakionekana bado hawajapata funzo, basi tutaendelea pale tulipoishia. Dunga alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu huyu mbabe wa kundi la pili ambaye huyu alikuwa amejichora tatu mwili mzima. Vipi jamani, tumeridhika na hii hali au? Mfungwa mwingine aitwaye Twaha sasa akauliza vile akina Dunga. Hatuna cha kufanya zaidi ya kutulia tu kusubiri tujue tunapelekwa wapi basi. Dunga alijibu vile na huku alikuwa anawatazama tu wenzake wawili ambao hawa walikuwa wametulia tu, mmoja akiwa anasoma kitabu na mwingine alikuwa ametulia tu akiwa anavuta uladi taratibu taratibu mkononi. Hawa wafungwa wengine wawili sasa walikuwa ni mapacha. Mmoja alikuwa anafahamika kama Hasani ambaye ndiye Kulwa na mwingine alikuwa anafahamika kama Huseni ambaye huyu ndiye Doto. Walikuwa wanatokea kwenye familia iliyokuwa na maadili ya dini ya Kiislamu na walikuwa wana asili ya Zanzibar. Hawa bwana kesi yao iliwafanya wafungwa jela kifungo cha maisha ilikuwa ni kwenda kuchoma kanisa na kuua raia takriban 2000 ambao hawa walikuwa kwenye ibada ya usiku kwa ajili ya mkesha wa Christmas, na wakati wanataka kutoroka basi ndipo waliposhikwa na jeshi la polisi, lakini bado walifanikiwa kuwaua baadhi ya askari na kukimbilia nchini Kenya. Lakini kwa bahati nzuri polisi walifanikiwa kuwakamata hata kabla hawajavuka Kenya kwenda nchini Sudani ambako ndiko walikokuwa wanakimbilia, na tena walikuwa wanakimbilia kwenye nchi hiyo kwa ajili ya kwenda kwenye kundi la Al-Shabaab. Tunazidi kupata historia fupi ya hawa wafungwa sugu wanaohamishwa hapa gerezani. Sote hatujui wanahamishwa kupelekwa wapi. Karibu sana. Bwana Bundala anapata mtihani, anatakiwa kufika Kigoma ili kusudi kupata ajira hiyo. Ajira anaitaka, usafiri hakuna. Anafanya kitu gani? Maswali ni mengi, hatujui lile kontena lina kitu gani ndani. Wafungwa wanapelekwa wapi pia. Kila kitu kiko kwenye mabano. Sehemu ya tatu inafuata.